Bakhresa watano, hodi uwanja wa Azam Complex, hodi kwa wanayanga ambao wamempokea Fiston Kalala Mayele kwa ushindi wa bao moja, lakini alama tatu wakiondoka nazo. Uwanja ambao kwa Young Africans ulikuwa ni uwanja pekee msimu wa 23-24 kubeba furaha ya mashabiki ambao walisimika minara ya 5G na kuubadili jina kuita Bakhresa watano. Lakini sivyo kama ilivyo kwa hivi sasa katika uwanja wa Azam Complex. Mimi nipo hapa na NASSORO Salumu, piga nao stori mbili tatu tukiwa tunaufunga mwezi wa 9, lakini tukiukaribisha mwezi wa 10 utakaokuwa na burudani na tambo nyingi nyingi kutoka kwa watani wa jadi kuelekea tarehe 19 itakaowakutanisha katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo lina kumbukizi ya Simba Sports kuondoka kwa kufungwa bao moja na Young Africans. Bana NASSORO, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ametujalia mpaka leo kufika hapa station.
Uko vizuri?
Ndio maana umeniona nimefika, maana nisingekuwa vizuri nisingefika.
Unaweza ukawa pengine una changamoto ya kiafya.
Sina changamoto yoyote. Ningekuwa na changamoto yoyote maana nisingefika.
Zile 5 8 tambo ulizokuwa ukitamba hapa kidogo sasa hivi hatuzioni NASSORO. Kulikoni?
Kwanza nikuwekeni sawa ni waandishi wa habari na mashabiki wasiojua mpira
Hususan wa Young Africans.
wote wa nchi hii, kwa sababu sikueleweni mnataka nini au wanahitaji nini. Yanga ikishinda goli 5 sawa inanunua. Yanga ikishinda goli 1 imeshuka kiwango. Nyinyi mnahitaji nini?
Tuwaulize wanayanga ambao wakitoka uwanjani vichwa vinakuwa chini na kuuliza kwa nini Young Africans ipate bao moja.
Na kurudia tena, Yanga ilishinda goli 5 imenunua au timu mbovu? Sawa. Yanga ikishinda goli 1 imeshuka kiwango. Hivyo nyinyi wachambuzi, waandishi wa habari pamoja na mashabiki, mnataka Yanga ifanye nini?
Kuna waandishi waliozungumza Young Africans amenunua wakiwemo akina nani?
Wengi mno. Wengi mno.
Ukisema sema kwa ushahidi.
Wengi mno. Sio mmoja. Wengi mno, hata kuwataja nitashindwa. Wengi mno, kwa sababu Yanga ikishacheza, ikishapata goli 1 ndio inakuwa habari yenu. Hamwezi kuongea habari nyingine. Kwa hiyo ndio mnatembelea kwenye njia hiyo. Ndio maana tunakuulizeni, ili Yanga ifanye nini ionekane ipo sawa? Kwa sababu ikishinda goli 5 kama hajanunua itakuwa timu mbovu.
Hapa Chama, kule Mpumelelo, kuna Azizi Stefani Ki, kuna Duke Abuya, mna Khalid Aucho daktari, mna Baka, mna Jobu. Hiyo Young Africans mlikuwa mkiizungumza zaidi kabla ya ligi haijaanza, lakini ligi imeanza na uzito wa aina yake. Tafsiri yake ni nini NASSORO? Tusizungumze tukamaliza maneno au tunazungumza kumaliza ili kuwapa hali ya kujiamini wachezaji?
Tafsiri yake bado ipo kama mwaka jana, Yanga bingwa. Nakwambia Yanga bingwa kwa sababu mechi 3 pointi 9. Mechi 3 pointi 9. Kwa hiyo bado tupo pale pale kwa mwaka jana. Kwa sababu ukiniambia Yanga imeshuka sikuelewi, kwa sababu bado hiyo kama mwaka jana. Mechi 3 pointi 9.
Lakini kwenye mechi hizi tatu tunarudi kule ambako mlikuwa mkizungumza, kwa sababu maneno mnayozungumza ndio yanahukumu hiki ambacho kinatokea hivi sasa.
Au imeshuka?
Bao 15 katika mechi tatu za mwanzo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti na vile ambavyo ilikuwa kwa msimu jana. Watu wanajiuliza, je, linaweza likatimia lile ambalo nalizungumza Young Africans bingwa?
Wale jana ndio leo. Jana ndio leo. Sisi tunazungumzia leo, hatuzungumzii jana. Na Yanga inataka ubingwa mwaka huu, haitaki ubingwa mwaka jana. Ya mwaka jana sisi tushamaliza, tunaongelea mwaka huu. Yanga inahitaji ubingwa mwaka huu. Tayari ishacheza mechi 3 ina pointi 9. Hawa mwaka jana mimi no comment.
Kwa sasa hivi nakutana na timu ambazo ni bora na ndio maana matokeo yanakuwa hivi.
Hakuna timu bora yoyote, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga ina pointi 9 mechi 3 na hakuna Yanga sehemu ilipobebwa. Kwa hiyo sijaiona timu bora.
Ushindi unatafsiri hivyo.
Ushindi. Kwani Yanga hajashinda?
Kwa bao ngapi?
Bao 1. Kwani ligi kuu inatakiwa mabao na kwa pointi?
Pointi.
Sasa Yanga akakosa pointi.
Lakini umesahau kwamba wewe ndio ulikuwa unatamba hapa bao 17 umeandika historia. Sasa
Sijawahi kukuambia Yanga imeandika historia bao 17.
kuingia hatua ya makundi kwa timu ambazo zimekutana nazo.
Sasa hiyo klabu bingwa.
Hiyo klabu bingwa.
Hiyo klabu bingwa. Si ushaelewa?
Kwa kule kulikuwa kuna mchekea zaidi ya ligi kuu.
Ndio huko usiseme mchekea, kwa sababu ukisema mchekea masuala Yanga mchekea. Ndio hapo hapo unaporudi nilipokuambia.
Kule kule.
Yanga ikishinda goli moja mbovu, ikishinda goli nyingi mchekea. Kwa hiyo nyinyi mnataka Yanga ifanye nini? Ndio hapo hapo unaponirudisha tena. Huko huko unakosema wewe kapigwa mtu tano mkasema ile mbovu. Sawa. Yanga kashinda goli moja, Yanga imeshuka kiwango. Sasa Yanga ifanye kitu gani?
Salum, watani wako wanasema hili wanalolishuhudia kwa hivi sasa ndilo ambalo walikuwa wanalitegemea kwa Young Africans kwa sababu ya watu ambao wanawamiliki kwa hivi sasa. Ni la kweli au ni hisia za watani pindi ambapo wanaona hawapati kile wanachokitaka, basi maneno kama haya yanaibuka?
Liweke wazi kwa lipi? Kwanza liweke wazi ni lipi ambao watu walizungumzia. Kwanza mimi
Mwembamba mnaupata hivi sasa.
ushindi mwembamba. Kwa hiyo ushindi mkubwa unakuwaje?
Zile bao 5, 5G, 4G.
Aha. Safi sana. Safi sana. Ingekuwa kanuni ya mpira ina kwamba ili upate uongozi, upate magoli mengi, basi sisi tungekuwa mwisho. Tungekuwa wa mwisho wa magoli mengi.
Uongozi wa nini?
Sawa? Nyinyi tunataka magoli mengi, yasubiri.
Kuongoza ligi au kuongoza nini?
Nyinyi tunataka magoli mengi kwa sababu ndugu yangu nishakwambieni kwamba Yanga ikimfunga mtu magoli mengi watu wananunua. Yanga akipata goli moja, Yanga amesha kiwango. Kuna mtu kama jana kapata goli moja kwa tuta, kashuka kapanda. Hebu tuambie nyinyi, tuambie. Sawa? Kwa hivi kwa shuka. Jafet, huu ni wakati wa kutuishi kwa maigizo. Maana tunapenda kuzungumza namna hiyo. Maisha yale ya kugandamiza yamekwisha na wakati. Yanga tunazungumzia Yanga hii. Yanga ni msimu mpya. Haya magoli 17, 10 na ngapi si msimu uliopita, sio wakati wake huu. Umeelewa? Sasa tunaanza ligi, tuna mechi tatu, tuna pointi 9 na tuna mechi moja mkononi. Sawa? Tunaendelea game namna hiyo. Watu ambao wanatumia nguvu nyingi sana kuimba taarabu, akili zao ni mbovu. Hawajielewi. Sawa? Unapozungumzia Yanga, unazungumzia timu moja ambayo iko kwenye klasi ya aina yake. Na ukumbuke kwamba haya ni mashindano haya, hii ni mbio ndefu, ni marathon. Yanga tunataka kufanya makubwa sana kwenye klabu bingwa. Sasa hivi tunahifadhi energy sasa, na kwa sababu tunafahamu mechi hizi ni ndefu.
Kwa hiyo haya matokeo kumbe mnatunza nguvu ya klabu bingwa.
Kwa sababu tuna nguvu ambayo inakwenda tarehe 19. Sawa. Haya magoli wanataka wao, wanaotaka wao waanzie tarehe 19 kuhesabu. Sawa bwana. Hapo wanaanza kusema Yanga hatupigwi kwa sababu wao wanashangilia. Goli moja wanashangilia, wakipigwa hivyo wanashangilia. Kama goli moja maki sifuri sio namba. Mpaka ipewe namba itakuwa sifuri. Kwa hiyo kama alipiga hesabu wao hapo si sasa wametoka kwenye moja hapa atakuwa rufungi imekula kwao. Hatuna haja kuzungumza mechi hiyo, hiyo mechi bado ulifika wakati wake tutaizungumza. Kwa sasa hivi tunazungumzia mechi 3, pointi 9 na Yanga iliyo bora mpaka sasa hivi. Ndio.
Bana NASSORO, kumbe huu ushindi mnatunza nguvu bana, tarehe 19 pamoja na klabu bingwa.
Yaani sisi hapa ujue, ndio maana nikakuuliza Jafet. Sisi tumeshuka kiwango, tunashinda goli moja moja. Ligi ilivyoanza Simba alishinda goli ngapi mechi ya kwanza?
Bao 3, bao 4,
Mechi ya pili? Ya tatu?
bao 2,
Ya nne?
Bao moja.
Bao 1.
Kwa hiyo ameshuka amepanda.
Sasa
Unaanza.
si mmeniuliza?
Unaanza. Mbona mimi umejibu? Jibu na hilo. Kashuka kapanda.
Kashuka kapanda.
Subiri nijibu.
Wewe unapata wapi?
Kashuka kapanda.
Nisikilize. Kinachowahukumu wana Yanga ni maneno au mazungumzo ambayo wanayafanya.
Wao maneno hawana. Hao toka kaongea nini?
Amesema
Jafet, nijibu.
Katoka za Masatu hapo.
Masado katoka hapa kaongea wana kaka.
alichokisema kikubwa, nisikilize. Alichosema kikubwa, bado mechi mbili atangaze ubingwa, kwamba akiwa na mechi 8
Sasa mwana anaagiza sasa.
Kwa hiyo unamuona ana akili sasa? Unamuona ana akili sasa?
wewe ndo una haki ya kumtoa akili au kumbakisha.
Nakuuliza wewe kama bado mechi mbili ya bingwa unamuona ana akili sasa?
Wewe ndo una haki ya kumtoa ama kumwacha na akili zake.
Sasa ukimwona mtu kila siku ananyoa nywele tu anabaki na upara, muangalie vizuri ana akili timamu.
Wewe umebakisha?
Alafu Jafet walikuja niongeze dawa hapa. Umesema Jafet. Ukiwa unaongea na Masatu, kwanza muangalie moyo wake unaongea maneno makali sana, lakini sura yake ina majonzi. Kwa sababu anafahamu majonzi ni uongo.
Anasikitika.
Ndio, angalia sura yake ina furaha Masatu.
Kwa kumbe anajua Yanga bingwa.
Alafu pili nakuja kukuambia kitu kimoja Jafet. Yanga ndo TBS ya nchi hii.
Shirika la viwango.
Na kurudia tena, Yanga ndio TBS wa nchi hii, kwa sababu timu yoyote ikishacheza na Yanga lazima iongee.
Tanzania pia.
Tulianza na wao tumewapiga goli moja, waliongea wana timu bora wamefungwa na Yanga goli moja na wakaenda kufanya usajili.
Na wakashangilia.
Wakaenda kushangilia. Sawa. Angalia timu zote zinazocheza na Yanga. Mpaka jana wanaongea wamefungwa goli moja na nani? Na Yanga. Kwa hiyo Yanga ndio TBS ya nchi hii. Kwa hiyo mtu yeyote anaropoka ropoka, anafanyaje? Subiri akutane na TBS, akishapimwa na TBS ndo atajua ana timu au hana. Usikilize maneno maneno.
Maana mliowapima viwango na wenyewe wanasema mmeingia kwenye mfumo.
Tumewapima viwango pointi 3 kuondoka na nani? Hiyo ndio TBS. Itafika wakati wao kujua timu yao bora au sio bora baada ya TBS. Wasipende kuiongelea Yanga kwa sababu huyo mfuadi wao wamesajili baada ya kukutana na Yanga. Kwa hiyo wasingekutana na Yanga maana wasingesajili.
Ndio maana
Unataka
Kwa hiyo unavyoizungumzia Yanga wawe na adabu na heshima na taazima. Wanaizungumzia timu kubwa ndio TBS ya Afrika Mashariki na Kati.
Young Africans.
Sio una peke yake.
Hem, tumzungumzie kidogo askari wa Yesu. Umemtazamaje askari wa Yesu?
Ndio nani usimjui?
Haumjui askari wa Yesu?
Simjui.
The Osborne.
Simjui.
Haumjui? Maxi Mpia Nzengeli.
Namjua. Tunamzungumziaje?
Umemtazama vipi kwenye game ya jana?
Game ya jana akacheza vizuri, kaumia, akatoka, kaingia mtu mwingine.
Yanga imekuwa rahisi sana kuizungumzia.
Yanga ni rahisi. Jafeti, tunaposema Yanga ni bora, tunaanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi mpaka mashabiki wake. Mashabiki wa Yanga wanapokipoki ovyo sasa hivi. Hawa wanaoishi kwa kukandamiza ndio wapata tabu sasa hivi wao.
Kwa sasa hivi mmezuia vinywa vyenu kuzungumza bao 8, 7, 5.
Tunajua kwa sababu mti wenye matunda Jafeti ndio unapigwa mawe.
Mmeweza
Nakwambia ndugu yangu hapa, ili ujipime wewe kwanza cheza na Yanga. Na ndio maana timu cheza na Yanga angalia jinsi ambavyo wanatumia nguvu nyingi sana. Sawa, watu jana hapa kibasi. Basi kontra ameka pale. Angalia msako wa Simba ulikuwa msako unafanyika pale. Umeelewa?
kwa Simba.
Ule msako wa Simba leo anatafuta Simba polisi, anatafuta Simba ile. Ule msako anatafuta mtu.
Yaani Simba waliocheza na Dodoma.
Ndio anatafuta jana tumetia isa ya kumsearch. Kwa hiyo kila mmoja anatoa mfano kwa Yanga, maana anafahamu kama nilivyokuambia ni TBS, Tanzania Bureau Standard. Unajifunza hii kwenye hisania, kwenye soka. Ukicheza na Yanga ndio unajua uwezo wako ukoje. Umeelewa? Kwa sababu hawa watu ndugu zetu hawa, hiki kipindi cha majonzi cha kujitafutia angalau waonekana hapa watasemea. Lakini Yanga yuko kuzungumza kwa ovyo. Na mimi nawaambia wana Yanga, hizi propaganda tusizifuatilie. Hizi propaganda za wana Simba na wengine wote tusifuatilie.
Mnaingizwa kwenye mfumo.
Hawa tuweke kwa mfumo, sisi tubaki katika mstari wetu na Yanga yetu na uwezo wetu. Hakuna kukompete sisi kwa mwaka huu.
Kuna kitu kimoja Jafet, sio tumalize, bado hatujamaliza. Na mazungumzo mengi kabisa bado sijamaliza.
Twende.
Hiyo kwa mfano Jafet, nataka nikuulize tena. Kwa hiyo mwaka huu GSM hajadhamini timu eh?
Nimeuliza hilo swali hapa pia.
Nataka niulize kwa sababu nasikia Yanga imeshuka kiwango sijui nini. Kwa hiyo mwaka huu Yanga hajadhamini timu nyingi.
Shaka tayari.
Lakini nimeona Mashujaa jezi yao ina kile kinywaji hapa, jina la kile kinywaji.
Sasa ya nini?
Nimekuuliza kwa sababu Yanga akishakaa juu lazima atakuja maneno. Lazima atakuja maneno. Yanga GSM kadhamini timu nyingi. Sasa hivi sizisikii.
Yanga mshuki wangu.
Sasa hivi kitu kinachozungumziwa Yanga imeshuka kiwango. Ila mimi naomba hili kwa bodi ya waamuzi. Bodi ya waamuzi wachezeshe mpira, waondoe mahaba.
Waamuzi hao.
Waondoe mahaba.
Mechi ya nne tu mmeshaanza kulalamika, kikosi chenu hicho bora.
Mechi ya jana kila mtu kaona. Hakuna mtu asiyeona. Lile sio tuta.
Lile ni nini NASSORO?
Ile sio tuta. Mtu kaslaidi kaenda kupiga mpira. Tackling duniani hakuna tuta. Mtu kaslaidi kaenda kupiga mpira. Kwa hiyo marefa aondoe mahaba. Tutakuja tutaongea, sio mechi ile. Mechi na Azam offside imeachwa, tumenyamaza. Hii mechi ya pili kama wamesajili wachezeshe mpira, tuone quality, tuone wapi panapovuja.
Bado hamjaona panapovuja.
Kwa marefa wanavyochezesha hatutapoona panapovuja. Kama utachezesha haki, muda si mrefu tutaona sehemu gani inavuja.
Kwa sasa hivi marefa wapo upande wa Simba Sports.
Sio sasa hivi. Hii ndio desturi yao upande huo. Kuna refa huyo hajawahi kuchezesha mechi ya Simba akachezesha haki. Wapo, na hii tunaliongea na tunazidi kuongea, waende kuchezesha mpira, watu wacheze. Tuliambiwa VAR mwaka huu zitachezeshwa ligi kuu, ziko wapi?
Yanga mnalalamikia VAR sasa hivi.
Mnaitaka VAR.
Yaani
Wachezeshe haki. Watu wanadhulumiwa. Kama wameamua kuna mtu anataka kumpa ubingwa, basi wampe, tusicheze.
NASSORO, mbona mapema sana?
Sio mapema. Watu wanadhulumiwa. Watu wanadhulumiwa.
Kwa Simba kama ndio hivyo ikabidhiwe ubingwa.
Jana Dodoma imedhulumiwa. Lazima tuongelee hiyo dhuluma,
Bana kumeanza kuchangamka.
sio kuchangamka. Hiyo dhuluma. Tunataka mpira uchezwe, sio wamesajili.
Na wanatamba kweli kweli.
Kwa sababu sio hivyo. Mechi zao nyingi zina uharakini. Mechi ya kwanza wanacheza ina uharakini.
Mechi ya Tabora hiyo.
Kuna wachezaji hawajatimia vibali, wamezuiliwa.
Sasa ni jukumu
Subiri taratibu, taratibu basi. Hii kwa shirikisho. Baada ya mechi ya Simba usiku saa 6 usiku wanafunguliwa. Mechi ya pili mimi mmoja hapo nikiwepo. Sawa, wachezaji vibali na leseni vimetimia, wakaambiwa muda mmechelewa. Jioni wanaruhusiwa.
au Fountain.
Na ushahidi upo.
Mechi ya tatu.
Na ushahidi upo. Mechi ya tatu sizungumzii, wamecheza na mabinamu zao.
Wapo zao. Mechi ya nne.
Yale inaonekana hakuna asiyoona. Hakuna Mtanzania asiyoona. Sasa tunataka ichezeshwe haki. Bingwa patikane haki. Wamepiga kelele hapo, wamesajili. Sawa. Penalti ile wamepewa wao, ile ya Dodoma iliyokataliwa. Ile ipi haki? Hao mjaona?
Wasemee.
Hao hamjaona? Kwa hiyo wale hawajashuka kiwango. Wanaobebwa hawajashuka kiwango. Yanga ndio kashuka kiwango. Hiyo wanaobebwa hawashuki kiwango. Ongeeni, msiogope. Hauna nyinyi mnapewa posho. Tunataka marefa wachezeshe haki. Langu hilo.
Ngoja kwanza, umeridhika?
Nimalizika.
Moyo wako mweupe. Moyo wako mweupe.
Kama utakuwa mweupe kama mpira utachezeshwa haki.
Sasa hali ya Lakini msimu uliopita sikusikia malalamiko kwa mapema kiasi hiki kama ilivyo kwa Simba Sports. Nini changamoto ambayo inakufanya uzungumze kama hali itakuwa hivi basi Simba atangazwe kwa ubingwa?
Marefa jinsi wanavyochezesha
Haijakuridhisha.
bado.
Lakini haya makosa ambayo unayazungumza pengine umeyatizama ni makosa mageni ambayo unayaona kwenye ligi kuu soka Tanzania?
Kwa hiyo kwenye mechi za Simba tu ndio wanakosea.
Msimu jana kulikuwa kuna mechi za Young Africans ambazo zilifutiwa red card. Ilikuwa vipi?
Red card. Refa kashafanya kashatoa kadi. Ikaenda kufanya kufutwa. Si tayari? Si tayari red card umesema? Nikujibu nini? Jafeti, tunaongelea msimu huu. Msimu huu ushapita.
Sasa ilikuwa ina athari kwa timu husika au ilikuwa haina athari?
Wasari. Msimu uliopita huo Yanga alifungwa goli, mpira umetoka nje ukarudishwa ndani tukafungwa sisi.